Na ndio maana mimi leo nimepata picha kwa nini yeye anasema tuache kugawanyana katika misingi ya kikabila, misingi ya dini, misingi ya maeneo. Sisi wote tuwe wa Kenya tukiongozwa na yeye rais wetu mmoja katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kuna umuhimu, na mimi naomba vile ambavyo yeye pia anaenda kila mahali akihubiri umoja wa taifa, sisi pia tushikane na yeye tukaweze kumsaidia kusimama pamoja kama taifa. Vita ni vibaya, uchochezi wa kikabila ni mbaya, uchochezi wa aina yoyote ile kuharibu mali na kila kitu ni kurudisha nyuma effort za taifa, ni kurudisha nyuma effort za rais wetu, na ni kurudisha nyuma hata maisha yetu sisi wenyewe. Maanake kujenga kunatuchukua muda, lakini kubomoa ni kwa siku moja. Kwa hivyo mimi nawasihi tusimame kidete, tumshike mkono rais wetu William Ruto, na vile wamekuja pamoja sasa na Mheshimiwa Raila, tuzidi kuwaomba wale wengine wawe na mioyo ya kububujika na mioyo ambayo inaweza kuachilia mambo mengine. Tushikane pamoja kama taifa ili tukaweze kuwa na taifa leo thabiti chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hapa kwetu Kilifi, unajua mimi pia nimeangalia historia na nikaona ya kwamba rais ana majukumu makubwa. Kuenda tamu moja haiwezekani, lazima tumpe nafasi ili atimize katika vipindi vyake vyote viwili. Lakini nataka niwaambie hiyo inafanyika kwa rais, na tangu historia ianze hakuna rais ambaye ameenda one term. Na mimi ninaamini hata huyu atashikiliwa, tutamshikilia na kanisa litamshikilia, maimamu watamshikilia, kila mtu atamshikilia ili apate tamu yake ya pili. Lakini magavana manaba kamaba, magavana wangapi wameenda one term? Wengi sana. Ni kweli ama si kweli? Na kama unaona mimi nawadanganya, nataka niwahesabie. Hapa Pwani kule Taita Taveta gavana wao alienda one term. Wa pili aliingia akaenda one term. Sasa hii miaka ni 15 wako na watatu. Hapa Tana River gavana wao alienda one term, wakaingiza mwingine. Kule Lamu alienda one term, wakaingiza mwingine. Na huko nje huko Nakuru wapi mahali kwingi sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hapa kwetu Kilifi tuna shida, hatuongei tu, lakini tuna shida. Washirika, ikiwa hospitali yana shida, hayana madawa, anayeumia ni nani? Ni sisi. Ikiwa watoto wetu hawapati school fees wakasomeshwa, wanaumia ni nani? Ni sisi. Ikiwa hakuna njia, ikiwa tauni yetu kama hii ya Malindi imekuwa chafu, takataka hazina na, yani kila mahali utakapofika ni kama ambaye hakuna viongozi hapa ndani ya Malindi. Kwa hivyo tuna haki ya kubadilisha ama hatuna? Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 7:19, mti usiozaa matunda mazuri ufanye nini? Ukatwe na uchomwe moto. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Hiyo ni Biblia, hayo ni maneno ya Mungu. Mti usiozaa matunda mema ufanye nini? Ukatwe. Hao viongozi ambao tuko nao wanatuzalia matunda mema hapa Malindi, hapa Kilifi? Kwa hivyo tuna haki ya kukata mti ule ama hatuna? Lakini mimi sisemi tuwachome moto, tutawakata kutumia kura zetu. Tumpe Abdurahmani hapa kama mbunge wetu wa Malindi na tumpe Aisha Juma kama gavana wetu. Alafu wao wakae pale kando waangalie jinsi uongozi unaoweza kufanya kazi kwa watu wake. Ni kweli ama si kweli kanisa? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nawaomba hawa ndugu zetu wanaoteseka kwa hii kaunti kuhusu mambo ya mishahara yao, vibarua, kuonewa na kudhulumiwa katika kazi, zitaisha wakati Aisha Juma amekuwa gavana kwa uwezo wa Mungu. Ni sawa? Kwa hivyo mimi sitaki niwachoshe sana. Nimesema ya kwamba nitapeana mifuko 100 ya simiti kwa ajili ya jengo na nitapeana vyuma vya shilingi 100,000. Alafu nikirudi nikiwa nimepatapata ama nikimfikia rais nikimnong'onezea, najua kila kitu kitakuja kuisha hapa. Tunaelewana? Wapi makofi ya William Samoei Ruto? Kanisa tunasema rais wetu ni tuta. Tunasema rais wetu ni ngapi? Rais wetu ni Tuta. Kwa sababu ili kazi anatufanyia. Mimi mwenyewe nimekuwa kwa barabara. Nataka nishukuru sana kwa sababu